Mteja wetu, kama ulikuwepo nasi toka awali, tulianzaga na kudesign dressing ya hii gypsum board ya living room. Baada ya hapo tukaja katika hatua ya skimming and then tukaja katika hatua ya hizi molding unazoziona za ukutani kama hivyo. Nilishasema toka awali suluhisho la finishing nyumba yako ni Erick. Kama unavyoona mpendwa mteja wetu, njoo uone paka huku kwenye corridor kulivyo sharadadi kabisa. Kilichobaki tu ni deki pamoja na usafi ili mteja wetu aweze kuhamia. Kama unavyoona mteja wetu, usije ukaenda sehemu nyingine ukapigwa ukasema Erick sijakwambia. Kwa design kali kama hizi unazipata kwa Erick. Tupo na kina Father Elisha hapa, tunazidi kunoa kabisa kwa bei nono kabisa ya Kitanzania. E bwana, popote pale ulipo Tanzania, kiujumla Afrika Mashariki, tunakufikia kwa bei mbashara kabisa na ya Kitanzania. Kazi yetu sasa mpaka sasa tayari imeshatamatika kama unavyoona mpendwa mteja wetu, imeshatamatika. Kilichobaki tu ni kuingiza sofa bed and so on, ni kuingiza tu mazagazaga ili mambo yaweze kwenda vizuri. Erick, popote pale ulipo Tanzania, kiujumla Afrika Mashariki na kufikia kwa bei nono kabisa ya Kitanzania. Kuhusu visa usijali, passport zipo za kutosha. Mimi na vijana wangu au na timu yangu tunakufikia. Usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi yoyote ile.